Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu ma lahu thani ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkurni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tuko katika mlango wa kutayamamu. Darasa iliyopita tulisoma sababu zinazopelekea mtu kupata uhalali wa kutayamamu, tulisoma hizo kama sita, na leo tunaondoka kipengele namba 6 kinachosema as-saidu alladhi yutayammamu bihi. Ndivyo nafikiri eh? As-saidu alladhi yutayammamu bihi, ndipo eh? Haya, as-saidu alladhi, mchanga ambao au udongo ambao yutayammamu bihi, unatayamamiwa mchanga huu. Ni upi mchanga unaopaswa kutayamamu? Tushaona kwa sababu zilizopita nyuma kwamba zikipatikana mtu anatakiwa atayamamu, na kutayamamu ni kwa udongo au mchanga. Lakini ni udongo gani huo ambao mtu anatakiwa kutumia kutayamamu? As-saidu alladhi, udongo ambao yutayammamu bihi, ambao unatayamamiwa udongo huo. Anasema shekhe, yajuzu tayammumu, inafaa kutayamamu biturabi tahiri, kwa mchanga wowote ule uliokuwa uko tahir, uko safi. Wa kullu, na kila ma, kile ambacho kana kilichokuwa min jinsi al-ardhi, kinatokana na ardhi, basi pia nacho kinafaa kutayamamiwa. Yajuzu, inafaa atayammumu, kutayamamu biturabi tahiri, kwa kutumia mchanga uliokuwa safi. Na si mchanga tu, wa kullu ma, na kila kile ambacho kana kilichokuwa min jinsi al-ardhi, kinachotokana na ardhi, basi nacho pia kinahesabiwa ni mchanga. Wanasema kullu ibn turabi turaba, kila kilichozaliwa na mchanga na yeye ni mchanga pia. Karamli, kama vile aramli, mchanga, walhajari, mawe yanatokana na ardhini hayo pia naweza kutayamia pia. Waljisi, hata jasi. Jasi twalijua eh? Wengine wanaita chokaa eh? Pia inafaa kutayamamia. Yote hayo yaliyokuwa yanatoka ardhini basi yanafaa kutayamamia, kwa ushahidi likauli llahi taala, wa kauli ya Allah mtukufu aliposema fatayammamu saidan tayyiba, fatayammamu saidan tayyiba, ukusudieni mchanga uliokuwa mzuri. Tayammamu ni kukusudia, ukusudieni saidan tayyiba, mchanga uliokuwa mzuri. Wakad ajma ahlu lugha, wamekubaliana wana lugha ala anna saida, ya kwamba neno said, ala Allah aliposema fatayammamu saida, neno said, wana lugha wote wamekubaliana ala anna saida, ya kwamba neno saidi wajhul ardhi, ni ule mgongo wa ardhi, uso wa ardhi, manake vile vilivyoko juu ya nini, ya ardhi, ndiyo kinaitwa saida. Turaban kanan au ghairahu, iwe ni mchanga au chenginecho chochote kilichokuwa kiko kwenye uso wa ardhi kinaitwa saida. Hiyo namba 6. Namba 7, baada ya kujua Mchanga gani unaofaa kutayamamia? Tumeona kwamba ni mchanga au chochote kile kinachotokana na nini? Na mchanga ambao viko katika juu ya ardhi. Sasa kaifiyatu tayammumi, jinsi ya kutayamamu, twatayamamu vipi? Kaifiyatu tayammumi, jinsi ya kutayamamu. Ala almutayammumi, ni wajibu kwa mwenye kutayamamu an yuqaddima nia, kwanza atangulize nia. Ala almutayammim, ni wajibu kwa mwenye kutayamamu an yuqaddima nia, atangulize nia, kwa sababu ni ibada, ibada yote lazima ianze na nia. Kwa unapotaka kutayamamu kwanza utangulize nia. Watakaddama alkalamu alaiha, na yalishatangulia maneno ya kuizungumzia nia fil wudhui, katika udhu. Tushaizungumza sana nia ni nini, tushazungumza kwamba nia si maneno kama alisema sijui nawaitu kadha kadha, tushapita huko kwenye udhu. Nia si maneno, ishazungumza huko nyuma. Baada ya nia, thumma yusammi llaha taala, kisha ampige bismillah, ataje jina la Allah, yani aseme bismillahir rahmanir rahim. Yusammi llaha, amtaje Allah taala mtukufu, kwa maana apige bismillah. Shapiga bismillah, kinachofuata wayadhriba biyadaihi, apige kwa kutumia mikono yake, aliyad, viganja. Siku zote katika lugha ya Kiarabu neno yadi likitajwa yadi likaachwa hivyo hivyo aliyadi, inakuwa ni hii. Tunaelewana? Na kama itatajwa yadi ikawa haikusudiwi hii, lazima kutakuja takyidi, kama kule imekuja waghsilu aidiakum ikaja ila almarafiq, kosheni mikono yenu mpaka wapi? Marafiq. Kama haikuja neno ila almarafiq, ingekuja tu waghsilu aidiakum, tungekosha hapa. Kwa sababu hii kilugha ndio inaitwa yadi. Na ndio maana hata kule imekuja asariku wasarikatu faqta'u aidiyahuma, kateni mikono, hatukati huku wala huku. Tunakata hapa kwa sababu neno yadi likitamkwa likawa ni mutlaq, limeachiwa, basi hii ndio inaitwa nini? Aliyat. Nafahamika nafikiri. Kwa hiyo anasema wayadhri, baada ya nia na bismillahi, linalofuata namba tatu, wayadhribu biyadaihi, apige kwa kutumia viganja vyake, as-saida tahir, au pige mdongo uliokuwa safi. Kuupiga kwa maana yake ni hivi tu, sio kupiga ndio upige makofi pale, hapana, ni hivi, sawa. Unapiga maana yake unaweka hivi mikono yako kwenye huo udongo unayotayamamia. Halafu wayamsah bihima, ukishakupiga hivyo, na kinachofuata baada ya kupiga kwanza ukumte hivi. Shekhe hapa hakusema unakumta au unapuliza, maana hautakiwi kujipaka mavumbi a. Kwa hiyo ukisha kukumta, wayamsah bihima, apake kwa viganja viwili hivyo, wajhahu, uso wake, wayadaihi, na viganja vyake, ila rusughaini, mpaka kwenye vifundo hapa. Rusugh hii ndio rusugh. Si tumezoea kutayamamu ni mpaka wapi? Kwenye mirfaq. Ipo hadithi hiyo, lakini kidogo mashiko yake ni maukufu. Hadithi iliyothibiti hasa ni kutayamamu mpaka kwenye nini? Viganja. Na hata Qur'ani imetaja wamsahu biwujuhikum wa aidikum, ndio imekuja pakeni nyuso zenu na nini? Aidikum. Haikusema ila marafiki, tofauti na kwenye udhu. Udhu imetaja waghsilu wujuhakum wa aidiakum ila almarafiq, lakini kwenye kutayamamu imekutaja tu aidikum min, na tumesema kilugha aidi maana yake ni hapa. Kwa hiyo nasema tunapaka kwa kutumia viganja viwili hivyo, masaha bihima wajhahu, napaka uso wake, wa yadaihi, na viganja vyake, ila rusughaini. Haya yataonekana mageni mpaka kwenye rusughaini, kwenye vifundo. Upakaji ni ule ule kusha kupiga pigo lako moja kwa mujibu wa sunna. Kwa mujibu wa wanafikihi ni mapigo mawili. Kwa mujibu wa hiyo hadithi ingesema tayammum darabatani, imesema hadithi na kama sikosei imepokewa na Jabir, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar. Sawa, anasema tayammum darbatani, kutayamamu ni mapigo mawili, darbatan lilwajhi, pigo moja ni kwa ajili special ya kupakia uso, wa darbatan liliyadaini, Na pigo lingine kwa ajili ya mikono miwili, ila almirfakaini, mpaka kwenye mirfak. Hiyo imekuja kutaja kupaka mpaka kwenye nini? Mirfak, lakini ni hadithi maukufu, mashiko yake hayakuthibiti uzuri. Hii ndiyo ambayo imethibiti, aya imesema hivyo. Sasa upakaji kwa mujibu wa sunna ni pigo gani? Moja hilo hilo kwa mapako yote mawili. Napiga, unakumta, unapaka uso wako, sawa eh? Unakuja unapaka na viganja. Viganja unapakaje? Ni hivi, tuoneane vizuri. Unaweka mkono wako unaoanza kupakwa ni wa kulia, kwa hiyo unauweka hapa. Nilivyoweka mnaniona nyote tayari. Unaupeleka upo, alafu gumba yangu hii imekuja kumalizia hapa. Huu tayari, tuko pamoja. Nakuja na huu naweka hapa, napeleka hivi nyuma, nageuza hapa, namalizia hivi. Shenshata ya mamu, naambiwa kama nilikuwa na janaba alishatoka. Sasa wewe akili yako kama haikubali, ndio Saidina Ali kishatuambia lau kana dinu birai, dini haendi kwa mujibu wa nini? Wa rai. Lakini kwa wale wanaopaka kwenye mirfaki wao kwa kutumia ile mirfaki manake ni ile ushapiga pango la kwanza na kumta. Wao wanasema lazima kwanza mchanga uhamishe, mashati yao ukusanye vishungu viwili uhamishe kwanza ule mchanga, uondoe pale, uweke, alafu ukusudie hasa kwanza. Tuko pamoja? Alafu ndo unapiga lile la kwanza pa, unakumta, unapaka uso, sawa, hilo basi tena unapaka, lipiga jingine, unakumta, ndo kwa ajili ya mikono, na ile unakuja hivi hivi nayo unakwenda nao mpaka unafika huko kwenye mirfaki Jamaa anafahamisha kwa wanaopaka mirfaki Ukifika hapa unageuza hivi, unakuja nao hivi, unamaliza hapo. Huu tayari. Nakuja na huu, nakuja nao chini hivi, napitisha huku mpaka mirfaki hapa, nageuza, namalizia hapa. Shekhe, inshatayamamu. Kama ulikuwa una janaba huruhusiki kufanya ibada, sasa waruhusika. Sheria ishakukubali Naam. Anasema wayadhriba biyadaihi as-sa'ida at-tahir, apige kwa mikono yake udongo uliokuwa safi. Wayamsaha bihima, apanguse au apake kwa viganja hivyo, wajhahu, uso wake, wayadaihi, na viganja vyake, ila rusughaini, mpaka kwenye vifundo viwili hivi, rasughaini, yani hichi na hichi. Anasema shekhe, walam yurid fi dhalika, hapajapokelewa katika suala hilo asahu, hadithi iliyokuwa sahihi zaidi, wala asrahu, wala iliyokuwa wazi zaidi, min hadithi Ammari, kuliko hadithi ya Ammari bin Yasir. Yani ndio hadithi katika zile kuzungumzia jinsi ya utayamamuji, hadithi ya Ammari ndiyo hadithi sahihi zaidi na ndiyo iliyokuja kuweka wazi zaidi. Ziko zimepo, lakini sahihi zaidi haijapokelewa kuliko hadithi ya Ammari bin Yasir, na iliyokuwa wazi zaidi hiyo ndio iko wazi zaidi. Qala, amesema hivi, ajnabtu, Ammari bin Yasir sema nilipata janaba, falam asibil maa, nikatafuta maji sikupata. Sasa anajua kwamba ukikosa maji watakiwa utayamamu, lakini akahajajua jinsi ya utayamamuji ni upi. Anasema fataamaktu fi saidi, nikagaragara kwenye udongo. Alikuwa anajua mtu akipata janaba hukumu yake si kueneza kiwiliwili maji. Sasa hajua sasa maji sina kutayamamu, hajua pia basi ina maana ni kujieneza mchanga mwili mzima. Kwa hiyo najimwagia je? Sasa ni garagare. Kuna hadithi moja sema ni garagara kama vile tamarrahu daba, kama anavyogaragara mnyama. Punda ushamuona akikoga Anakoga mchanga, anajigaragara kile. Sema mie nikaga ndio atayamamu, akajua kutayamamu ni kujineza mchanga. Kwa fataamaktu fi saidi, nikagaragara kwenye udongo, alafu wasallaitu, jamani shatayamamu nikaswali. Kumaliza kuswali, fadhakartu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, nikaenda nikamuhadithia hilo mtume. Na huyu bwana alitumwa na mtume kwa haja fulani, ndio alipokwenda kwenye kutekeleza haja alikamkuta hivi. Akaja akamzungumza Rasulullah, kule ulikonituma bwana nilipata janaba. Sasa maji nimetafuta sijapata, haukafa imetayamamu, au mtayamamu, sema niligaragara. Kaambia asha, tafuta kujiumiza bure bwana. Tuko pamoja eh? Fakala, mtume akamwambia hivi, Innama, hakika si vinginevyo, kana ilikuwa yakfika hakadha, inakutosha wewe hakadha, kufanya kama hivi. Akamuonyesha sampuli. Kwa hiyo Mtume sasa, wadharaba nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akapiga Mtume rehema na yake, bikafaihi, kwa viganja vyake, al-ardha, akapiga ardhi kwenye viganja vyake, wanafakha fihima, alafu akavipuliza. Maana usijipake mavumbi ukatisha kama shetani wa kumbwaya. Wengine hawamjui shetani wa kumbwaya yu vipi, wengine wajua, sawa eh? Kwa hiyo akapuliza au kufanya hivi eh? Ehe, alipokusha kupuliza, thumma masha bihima, kisha akapangusa kwa viganja hivyo, wajhahu, uso wake, wakafaihi, wakafaihi eh? Maana hii ndio sema haikusema hata yadai, wakasema kwa sababu yadu pengine na huu pia yadu, si ndio? Kazi imekuja sasa kafaihi, na viganja vyake. Sasa ukija kusema hapa kiganja cha kusudiwa mpaka mirfaki, mirfaki haitwi kafu. Kwa hiyo kapaka na kafaihi, viganja vyake. Hadithi hii rawahu Shaykhan, imepokewa na mashaikh wawili kwa maana Bukhari na Muslim. Wa fi lafdhin akhar, na katika tamko jingine imekuja hivi, Mtume alimwambia Ammari, innama, hakika si vinginevyo, kana yakfika, ilikuwa inakutosha wewe, antadhriba bikaffaika, kupiga kwa viganja vyako, fiturabi, kwenye mchanga, thumma tanfukhu fihima, kisha ukavipuliza viganja hivyo, thumma tamsahu bihima, kisha ukapangusa kwa kutumia viganja hivyo viwili, wajahaka, uso wako, wakafaika, na viganja vyako, ila rusughaini, mpaka kwenye hivi vifundo viwili, kwa maana hichi na hichi. Sasa haya wewe ukitayamamu hivi leo shekhe, watu wa leo tulivyozoea julikana, hawakufuata. Unajua ile hajatayamamu, maana anajua kutayamamu mpaka ufike huku. Uzu si untia mpaka huku. Sasa kwa kuta kuna uzu watia mpaka huku, pia ilikuwa pia ukinawa uso kwa maji. Basi nawa nayo, chukua mchanga jimwagie humu, unawe uso vile vile. Na miguu pia chukua mchanga ujikoshe kwa mchanga ujimiminie. Kiasi hichi wanachokifanya watu, wanafanya kiasi baina ya udhu na tayammum, ni kiasu ma'al fariq. Ni kiasi kinaitwa ma'al fariq, ni kiasi ambacho kuwa kinakataana, hakikubaliani kwamba eti ukafanye makisio ya kwamba kwa sababu udhu wakosha mpaka hapa, basi na kutayamamu inabidi upake mpaka hapa. Si kwa kiasi, labda upake kupitia hiyo hadithi ipo jamani, eh? Lakini hadithi yenyewe ni maukufu ya Abdullah bin Umar. Hii ndio hadithi sahihi zaidi, imetaja kafai, na aya pia tumeiona inataja nini? Yadaini famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu. Na tumesema kilugha likita neno yadi ni huu, ndio yadi, na ushahidi ya kwamba yadi ni huu hata kwenye aya aliposema sariku wa sarika faqta'u aydiyahuma, hakatwi huku, imetajwa yadi, kateni yadi zao zakatwa humu, sio yadi za gari, yadai, kateni viganja vyao, maanake yadi bimaana alkaf. Tayamamu uchekeshe watu, watu watakucheka kwa corona, utambua ndo wale tuliambiwa akhiri zamani watakuja mashehe watoto watoto wataisoma Qur'ani haifiki hata shingoni mwao. Tasomewa hadithi hiyo na hadithi sahihi kabisa ipo, lakini sasa hiyo matumizi inayotumiliwa sio chembelecho. Maneno ya Sayyidina Ali anasema kalimatu haqi yuradu biha batil, maneno ya haki lakini watu wakusudia kuyatumia kwenye batili. Naam. Hadithi hii ya pili rawahu Daraqutni, imepokea na Daraqutni. Fa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii al-iktifaa inaonyesha kwamba mtu inatosheleza bidharbatin wahida, inatosheleza pigo hilo moja tu kwa mujibu wa hadithi hizi. Wal iktisari, na pia inatosheleza fi mashi yadaini, katika kupaka viganja viwili ala alkaffaini, juu ya viganja viwili tu. Wa anna, na kwamba mina sunna, katika sunna ya Mtume, liman tayammama biturabi, kwa kila atakayetayamamu kwa mchanga, sunna ya Mtume an yanfudha yadaihi, kwanza ayakumute mikono yake, wa yanfahuhuma minhu, na ayapulize kwanza, kumute na pulize. Wala yuaffaru bihi wajhahu, Asiupake mavumbi uso wake. Kando ntayamamu she mtu akikuona atishika vipi, ametayamamu. Yani unatayamamu na wala mtu hakujui. Sasa hata akikuona kwamba bwana ulitayamamu kwa mchanga, hujipaki vumbi. Tupo pamoja? Hiyo namba 7. Namba 8, ma yubahu bihi tayammum, ni mambo gani ambayo yanahalalika kwenye kutayamamu? Yani ukishatayamamu sasa wahalalikiwa kufanya nini na nini kwa tayamamu yako? Kama vile ambavyo udhu, ukishatia udhu kuna mambo gani na mambo gani yanakuwa halali kwako kuyafanya kwa udhu wako ulioutia. Sasa na hapa ma yubahu, yale yanayohalalika bihi, kwa mambo hayo, atayammumu, kwenye kutayamamu. Anasema atayammumu badalun min alwudhui, kutayamamu ni badala ya udhu. Lakini kishafi haiko hivyo na baadhi ya madhehebu mengine kishafi haiko hivyo, lakini kisunna atayammumu ni badala min alwudhu, ni badala ya udhu. Nini maana kusema badala ya udhu? Maanake kwamba ikiwa udhu ulikuwa ukiutia wafaa kufanya mambo haya na haya na haya na haya, kwa hiyo ukikosekana udhu wa maji ukitayamamu, manake ni badala yake, maana yale ambayo yalikuwa ya kufaa kuyafanya ukiwatia udhu wa maji, basi yatakuhalalikia kuyafanya yale yale ukitia udhu wa nini? Wa kutayamamu. Lakini imesema kishafi na baadhi ya maulama wengine hawako hivyo, wao wanachukulia jambo la kutayamamu si jambo thabiti. Tupo eh? Na ndio mama wakaeka masharti tele, masharti mengine ukiyatizama kama ya ajabu fulani hivi. Maana wanakwambia haifai kutayamamu kwanza kabla hujatayamamu, kwanza ukitafute kibla kwanza. Kwa maana ukaja ukatayamamu alafu ukaanza kibla kiko wapi, batili. Shida shida. Kwenye udhu wa maji unaweza ukatia udhu alafu ukatafuta kibula. Si tatizo eh? Lakini kwenye kutayamamu kwanza utafute kibula kwanza. Isikuwa yani ukishatayamamu pale pale papa umemaliza shekhe uanze kuswali. Sio tena umeweza kutayamamu tena kibla kiko wapi bwana? Hakiko huku, hakiko huku. Tayamamu yako itakuwa batili. Tena isitoshe kutayamamu kwako huko usiswalie ila swala hiyo moja tu. Sio ukasema sasa kuna na baadia hapa napiga na baadia na kabla, ukitaka piga baadia ukatayamamu hata kama hujahuduthi. Ndio maana kuonekana kwamba kwa upande wao kwamba ile jambo si rasmi, kama limekuja kama kusevu muda tu kwamba ule muda usipite bure bure, kwamba hujafanya ibada bidi ufanye kwa sababu tu isipite ule muda hujafanya. Na vile vile ukija ukiyapata maji, hii swala hii uirudishe hii. Ni kwa sababu kwamba ile sika haini kama jambo ambalo halijathibiti vizuri. Tuko pamoja? Lakini kwa upande wa ahli sunna wao wal jamaa hawa wanasema kutayamamu ni badala ya udhu. Ikiwa udhu ulifaa wewe kutia udhu halafu ukatafuta kibula, basi na kutayamamu waweza tayamamu halafu ndo ukatafuta kibula. Ikiwa udhu ulifaa kutia udhu halafu ukaswalia kablia na baadia na ukaulinda, kama umeulinda ukaja ukaswalia na swala nyingine ya faradhi, basi na kutayamamu vile vile uweza kuswalia swala hata 20 ikiwa tayamamu yako haijabatilika kwa yale yenye kubatilisha nini? Udhu. Tuko pamoja? Anasema badalu min alwudhui walghusli, ni badala ya udhu na kukoga. Kama ikiwa mtu alipata hadathi kubwa, alitakiwa apate maji ya koge, akishakoga anahalalikiwa na nini? Basi vile vile kama ulikuwa unatakiwa ukoge na maji huna, ukatayamamu kuondoa hadathi kubwa, basi ni badala ya kukoga. Kwa maana yale yale yaliyokuwa anakolesha baada ya kukoga, basi yatakuhalalikia baada ya kutayamamu vile vile. Inda adami almai, lakini itakuwa ni badala ya udhu na badala ya kukoga pale yakikosekana maji. Kwa maana hiyo fayubahu bihi, atahalalikiwa mwenye kutayamamu maana yale yote yubahu bihima, yanayohalalikiwa na yale mawili. Mawili yepi? Udhu na Kukoga. Kama ambavyo ukitia udhu wahalalikiwa na nini, kama ambavyo ukikoga kwa maji wahalalikiwa na nini, basi ndivyo yatakavyokuhalalikia kwa kutayamamu. Ma yubahu bihima, yale yote yanayohalalika kwa kukoga au kukoga au kutia udhu, basi pia yatahalalika kwa kutayamamu. Sio mpaka hapo nimefahamika? Tuko eh? Minas salati, kuanzia kuswali utakuwa ni halali kwako. Wa masul mashafi, kugusa msafu, wa ghairihima, na mengineyo. Wala yasharitun, wala hakushartishi lisihati, kusihi kutayamamu dukhulul waqti, eh? Maana kule nilisahau kukuambieni Kishafi pia katika mashartio pia lazima wakati uwe umeshaingia wa sala. Usije ukatayamamu sasa hivi na swala kwa ajili ya Isha, wakati wa sala Isha nini bado batili. Hilo sharti halipo bwana. Kama ikiwa uweza kutia udhu hata sala haijafika ukatia udhu, alafu udhu wako kwa ushuko kuja kwa swala, sala ikifika na kutayamamu ndio hivyo hivyo badala yake. Hakuna hilo sharti lisihatihi kusihi kutayamamu dukhulul wakti, kwamba lazima uingie wakati ndio utayamamu, eh? Akisema hakuna, usije ukasema mbona kwenye vitabu tumeona. Akusudia hakuna kwa maana hayakuthibiti hayo. Walil mutayammumi na kwa mwenye kutayamamu anayo haki an yusalli bitayammumin wahid, kuswali kwa tayamamu yake moja, mashaa min alfaraid, kuswalia sala atakazo katika faradhi. Unayo haki, asema walil mutayammumi, na kwa mwenye kutayamamu an yusallia, anaweza kuswali bitayammumil wahidi, kwa kutayamamu kwake mara moja akaswalia mashaa min alfaraidhi wan nawafil, anazozitaka katika sala za faradhi na sunna vile vile. Kama ulitayamamu adhuhuri kwa mfano, sharti iwe zile sababu zipo za kutayamamu, eh? Basi ukatayamamu adhuhuri, ulipotayamamu ikawa wewe tayamamu yako haijabatilika, yani hujahuduthi, hujaenda chooni, hujaenda kufanya haja kubwa wala ndogo wala ikafika la asiri utapigia, ikafika magharibi, hata zilizobaki zote waweza swalia utakazo swala, alimradi hoja uchunge, kama vile ukiuchunga udhu basi ndio hivyo hivyo. Tupo pamoja? Fahukumuhu hukumul wudhu, hukumu yake ya kutayamamu ni ile ile hukumu ya udhu. Fahukumuhu hukumul wudhu, ai hukumuhu ka hukumil wudhu. Imekuwa hapo ni tashbihin baligha, eh? Imeondoshwa adatu tashbihi na wajhu shabahi, eh? Hukumuhu hukumul wudhu, ilikuwa iseme kama sasa kusema hukumu ka hukumi alwudhu. Hukumu ya kutayamamu ni kama hukumu ya udhu. Ikiwa wewe ukitia udhu unaweza ukachunga udhu wako ukaswalia sala utakazo, madhali ungu udhu umeuchunga, basi ndiyo hiyo kutayamamu, unaweza kuswalia swala utakazo, ziwe za faradhi ziwe za sunna, madhali tayamamu yako umeichunga haijabatilika kwa kufanya jambo la kuhuduthi. Sawa bi sawa, ni sawa kwa sawa, hakuna tofauti. Ushahidi wa hayo fa an Abi Dharri radhiyallahu anhu, Sheikh sana jengea ushahidi, eh? Kutokana na Abu Dharri Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume kasema hivi, inna saida, hakika udongo, tuhurul muslimi, ni kitoharishaji cha Muislamu, kitamtoharisha tena, wa in lam yajid almaa, hata kama hajayapata maji, 10 sinina, miaka 10 au hajapata maji, udongo ni tohara yake. Hata kama hajapata maji miaka 10, tokeze hajapata maji, basi miaka 10 yote atakuwa anafanya ibada kwa kufanyeje? Kwa kutayamamu. Lakini fa idha wajada almaa, sasa akiyapata maji, faliyamassihu basharatahu, basi augusishe ugozi wake maji. Fa inna dhalika khairu, maana kufanya hivyo ni bora kwake. Maana sheikh, kama unkaa miaka 10 wewe hujapata maji watayamamu, sawa. Sasa ukiyapata siku hiyo unalazimika ufanyeje? Ugozi wako utie maji, maana ukakogeshe, maana utakuwa wewe si binadamu, utakuwa kama ng'onda eti. Siku 4 tu wewe hujakoga shekhe, basi siku ukiyapata maji inabidi ufanyeje? Ugozi wako ugusishe maji, utie maji, kwa maana ukoge. Lakini kama hujapata hata miaka 10, kuna miaka 20, udongo unakutosha, ni tohara yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Tirmidhi Imepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi wa sahahahu, na ameisahihisha hadithi ni sahihi. 9, nawaqidhuhu, vitenguzi vyake. Kama udhu una vitenguzi na tayammumu pia ina vitenguzi vyake. Si kuna mambo yanatengua udhu, basi pia na kuna mambo yanatengua tayammumu yako. Sasa ndo nasema nawaqidhuhu, vitenguzi vya kutayamamu. Yankudhu tayammumu, inatenguka kutayamamu, kulla, na kila kile ambacho yankudhu ludhua, kinachotengua udhu. Kila kinachotengua udhu basi pia kinatengua, si badala yake. Kwa hiyo kama ilikuwa udhu unatenguka kwa tulivyopita nyuma kwa kutokwa na kitu katika moja ya njia mbili, mbele au nyuma, basi na kutayamamu pia kukitoka kitu katika sehemu ya siri mbele au nyuma, pia nayo itakuwa vipi? Huna tena tayamumu, iwe ni kitu au riha, si ndio? Yale mambo ambayo tuliyasoma nyuma yabatilisha udhu, basi yale yale yabatilisha kutayamamu. Yankudhu atayammumu, itatenguka kutayamamu, kullu, na kila kile ambacho yankudhu alwudhua, kinachotengua udhu. Yale yote yatengua udhu, basi yatengua tayamamu. Kwa nini? Liannahu badalu minhu, kwa sababu kutayamamu ni badala ya udhu. Lakini kama yankudhuhu, kama ambayo tayamumi kuna mengine ya ziada, inatenguka vile vile ujudul mai, kuyakuta maji. Kuna ziada kwa vitenguzi vyake, eh? Kuna zidi kwanza, yale yote yanatengua udhu yanatengua tayamamu, ila kuna jengine la ziada kwenye kutayamamu linatengua kutama ujudul mai, kuyakuta maji. We ulitayamamu, si ndio? Ulipotayamamu hujenda kwenye kuswali maji yakapatikana. Usiseme basi anaingisha tayamamu, ishatenguka tayamamu yako hata kama hujahuduthi, eh? Tuko pamoja? Ulitayamamu ukaingia kwenye kuswali maji hauna, si ndio, eh? Uko katikati ya sala wasikia maji kwenye mfereji, sala yako batili pale, udhu wako ushatenguka wa kutayamamu, sababu maji sasa tayari yapo. Tunaelewana? Lakini umesali mpaka umetoa salamu, wasikia maji yatoka, we shekhe sele, sala imetoka hiyo, kwa sababu umekuja kuyapata maji wakati ushafanyeje? Lakini kishafi urudishe tena, eh? Tunaelewana? Uje uilipe, uje uirejeshe. Lakini kisunna hasa huna ulazima wa kufanyeje, wa kurejesha. Ukitaka huzuiwi, utarejesha, lakini kurejesha yako si swala tena, ile inakuwa yako ni nini? Ni nafila. Swala sasa inakuwa ni ile ile ya mwanzo. Yani hukumu yake ni sawa sawa na mtu ambaye kaswali magharibi msikiti pengine huko alikotoka kaswali magharibi, akakimbilia darasani huku, kaja hapa akakuta swala haijamaliza. Maimamu wetu wapiga viraa virefu, si ndio? Pengine tumeswali kwa ina atainaka, tumemkuta Sheikh Salmini hapa anapiga sura refu kidogo, umekuja umekuta, hutakiwi kukasa swali mimi ukae usubiri. Unaingia nawe unaswali tena, watia nia ya kuswali magharibi, lakini wewe magharibi yako ni ile ile ya mwanzo, hii kwako inakuwa sunna. Kwa hivyo na hata ukiamua kurejesha ile sala mathalan, sio hukatazwi, lakini sala yako itakuwa ni ile ile ya mwanzo, hii kwako ni nafila. Uwajibu wa kwamba maji shapata lazima, ulazima huo huna, imetoka. Tutakuta nafikiri iko kesi moja ilitokea huko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kama yankudhu wujudul ma'i, kama ambavyo pia itatenguka kutayamamu kule kuyapata maji, liman faqadahu, lakini kwa yule ambaye alitayamamu kwa kuyakosa maji, kwamba wewe sababu iliyopelekea kutayamamu ni kwamba maji sina. Kwa kuwa sababu yako ni kwamba maji huna, sasa yakipatikana maji tayamamu yako vipi? Ishabatilika. Au alqudrata, au itabatilika tayamamu yako alqudrata, kwa kupata uwezo ala istimalihi, kuyatumia maji, kwa yule ambaye yeye alitayamamu ni kwa sababu hana uwezo wa kutumia maji, eh? Maana inategemea wewe ulitayamamu kwa sababu gani? Aliyetayamamu ni kwa sababu sina maji, yakipatikana maji tu tayamamu yake vipi? Batili. Lakini kwa yule ambaye alitayamamu sababu ya si kwamba maji hayapo, yapo, ila yeye uwezo wa kuyatumia maji vipi? Hana. Kwa mfano mgonjwa, yapo lakini naumwa, nikitumia maji nitazidi kuumwa. Tuko pamoja, eh?
Kwa sasa uwezo sasa ukipatikana sasa uwezo wa kuyatumia nao sasa pale itakuwa ishabatilika. Tunaelewana jamani? Tukichukua hichi nilichokisema nyuma hichi nilichokisema nyuma hapa nyuma punde nimesema kwamba ukiyapata maji tayamamu batili. Nikatoa sura mbili kwa tatu. Umetayamamu sura ya kwanza nimesema umetayamamu kwa sababu huna maji, sawa. Unataka kuingia kwenye sala, maji yamepatikana. Shekhe, tayamamu yako batili. Usio kusema nasali, ukiswali swala yako batili. Na ndio imepatikana, imesha mama unataka ingia kwenye swala, mvua huu maji ndio hayo hapo, swala yako vipi? Utabidi usiingie kwenye sala, hujaingia. Au sura nyingine uliingia kwenye sala, maji bado huna, lakini ndani ya sala hujaimaliza, maji yakapatikana, usisema anamalizia mbaki haraka moja tu. Tupo? Itakuwa kwa sababu wewe ni sawa sawa na mtu ambaye aliingia kwenye sala, alifika mtu kabla hajatoa, yuko kwenye tahiyatu kwa mfano, si ndio? Tena tahiyatu ya mwisho, lakini hajatoa salamu, ukahuduthi, ulitia udhu, unatakiwa vipi kwa sheria ufanye? Si utoka sio kwa sababu salamu tu ndio basi. Rakaa zote nne bwana nishamaliza. Ndio ulimaliza, lakini hujamaliza sala. Ukihuduthi pale unaambiwa mazal salamu haujatoa, sala ile vipi? Batili, kwa sababu ulitenguka udhu ndani ya sala. Basi vile vile ulitayamamu kwa sababu huna maji, mpaka uko kwenye tahiyatu ya mwisho kabla ya salamu, maji mvua, kama sema shekhe hapa ukanyesha mvua shekhe, usio ukasema ngoja mmalize tangu nitoe salamu na nishafika mwishoni hapa. Hiyo sala manake hiyo tayamamu yenyewe katika wewe ukatie udhu wa maji uje uanze upya. Sura ya pili. Sura ya tatu, umetayamamu ukaingia kwenye kuswali, huna maji kwa sababu mpaka umemaliza kuswali maji vipi? Huna. Kushamaliza ndiyo maji yakapatikana, sala yako sahihi, kwa sababu tayamamu yako imekuja kubatilika wakati ushafenyeje? Ushasali. Kwa hiyo hakuna sababu hii sala ya kuibatilisha. Ama sasa hiyo ya mbele itakayokuja hapo huwezi na kutayamamu. Haya, wanasema awil qudra, au itabatilika tayamamu yako pale ukipatikana uwezo ala istimalihi, wa kuyatumia maji. Kwa nani? Liman ajaza anhu, kwa yule ambaye alishindwa kuyatumia maji. Huku nyuma tulizungumza sura gani tutakushindwa, ziko nyingi tu. Yawezekana maji yapo lakini ukashindwa kisimani, huna kamba ya kuvutia maji, si ndio? Zote ni sababu ya kushindwa. Sasa hujamaliza, umepata kamba imekuja, ina maana tayamamu yako batili. Lakini idha salla bitayammumi, atakaposwali kwa kutayamamu, thumma wajada alma, kisha akayakuta maji akayapata, au kadara ala istimali, au akasali baadaye, sasa alikuwa hawezi kuyatumia, akaweza akawa na uwezo wa kuyatumia maji baada alfiraghi min salati, lakini akapata uwezo wa kuyatumia maji baada alfiraghi min sala, baada ya kuwa ashamaliza kuswali. Ushamaliza kuswali ndio sasa maji yakapatikana, au ushamaliza kuswali sasa uwezo wa kuyatumia maji sasa ukapatikana wakati ulikuwa huna uwezo wa kuyatumia maji. Hapa mina salati la tajibu alaihi al-i'ada, hawajibikiwi na kurejesha ile sala. Wengine hawaoni tena jamani. Lakini idha salla bitayammumi, atakaposwali kwa kutayamamu, thumma wajada alma, kisha maji akayapata, kisha tali huyo, au kadara ala istimalihi, au akaweza sasa kuyatumia maji, lakini kaja kupata uwezo wa kuyatumia maji baada alfiraghi min salati, baada ya kumaliza kuswali, Huyu hukumu yao la tajibu alaihi liada, hakuna wajibu wa kurejesha sala ile. Tufahamiane kisheria, tukisema la yajibu alaihi liada, wanasheria wanaposema la yajibu manake si kwamba hukatazi kurejesha. La wajibu manake si wajibu, huna ulazima, kwa maana ukitaka waweza fanya mwenyewe. Kwa hiyo atakayerudia kuswali mara ya pili usimlaumu, lakini ule uwajibu ndio haupo, kwamba walazimika lazima, hakuna. Ukiamua kurejea ni vizuri, maana utapata malipo mara mbili. Eti si uswali mara mbili bwana, umpiga faradhi na sunna, kwa sababu ile sina kuwa sunna, utapata ujira mara mbili, haiwajibiki iada. Wa in kana alwaqtu bakia, tena hata kama iwe wakati bado upo wa sala, yani wewe ulitayamamu kwa mfano kwa ajili ya kuswali la asiri, mpaka umemaliza kuswali maji hujayapata, umemaliza ndiyo maji yakapatikana, na bado la asiri ipo, wakati bado, we hakuna wajibu wa kurejesha hilo swala hata kama wakati bado upo bakia. Ushahidi wa hayo, fa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kala, amesema kharaja rajulani fi safari, walitoka vijana wawili wakienda safari. Fahadharat salatu, ikahudhuria sala, walaisa maahuma maun, na ikawa hakuna pamoja na wao, hawana maji. Kwa hiyo fatayammama, wakatayamamu sa'idan tayyiba, kwa udongo uliokuwa mzuri safi. Fasallaya, wakasali. Thumma wajada alma, kisha wakaja wakayapata maji, fil wakti, ndani ya wakati, yani sala bado haijatoka wakati wako, wamekuja kuyapata maji. Faaada ahaduhuma, akarejesha mmoja katika wale, alwudhu, akatia udhu wa sala, na sala akaswali swala nyingine. Walam yuid al-akhar, mwingine yeye akasema hajarejesha tena, sasa mimi nishasali, sirejeshi kuswali. Tuko pamoja? Bas thumma ata ya Rasulullah, kisha wakamwendea Mtume sallam, fadhakara lahu, wakalitaja hilo kwa Mtume, dhalika, jambo hilo kwamba ya Rasulullah, tulikosa maji tukatayamamu. Yani kama wanalaumiana kila mmoja muona mwenziwe sie. Tulikosa maji ya Rasul, tukatayamamu tukasali. Tulipokusha swali, huyu mwenzangu mbele tumeyapata maji, hakutaka tena kuswali. Mimi nimerejea kati ya udhu nikasali. Na huyu naye anasema Rasul, ati tushasali jamaa, ndo haamini huyu. Eti kupata maji eti kati ya udhu tena kaswali. Kuna kushtakiana kwa Mtume. Basi fakala, Mtume akasema lilladhi lam yuid, kumwambia yule ambaye hakurejesha kuswali, akamwambia asabta sunna, we umesibu sunna hasa ya Mtume ndio umeipata hasa. She swali kama yetu aletoa mimi nawe ndio wampiga rungu mmoja uliokuwa wewe huna imani naye. Maana kama imani yako wewe ni kwamba ukishatayamamu ishatosha bwana, si ndio? Sasa unampiga unatoa kinamwambia bwana wewe huamini, wewe mbida nini unakwenda kutia uzu tena wewe mbida wewe. Si ndio? Utaanza kumpiga vyeo yule wa msimamo wako. Na kama msimamo wako ni ule wa kwamba lazima mtu arejeshe, utauletewa sasa unamkamata yule aliyokuwa hakuswali. Wewe vipi bwana hujaswali wewe? Sasa wewe upendi swala wewe. Wewe bado bwana, si ndio? Mtume hakumponda hata mmoja katika wale. Kamwanza yule ambaye hakuswali mara ya pili, hakurejesha. Akamwambia asabta sunna, umeipata sunna, wa ajzaatuka salatuka, na imejuzu swala yako, ni imekubalika swala yako. Wakala, halafu akasema lilladhi tawadha, kumwambia yule aliyetia udhu wa aada na akarudia kuswali, akamwambia bwana mkubwa, lakal ajru marrataini, we bwana umpata ujira mara mbili, si uswali mara mbili. Kwa maana sala ile imekubalika hivyo, lakini uswali mara ya pili umpata ujira mara mbili. Kwa hiyo kama ilikuwa wanalaumiana, kumbe wote wampatia. Lakal ajru marratain, wewe bana unaujiza mara mbili. Hadithi hii rawahu Abu Daudi wa Nasai, imepokewa na Abu Daudi na Imamu Nasai. Ama idha wajada alma, ama mtu akiyapata maji, wakadara ala istimalihi, na akawa na uwezo wa kuyatumia maji baada dukhuli fi sala, uwezo umepatikana baada ya kuwa ameshaingia ndani ya kuswali, shaingia kwenye swala ndio sasa maji yakapatikana. Wa kabla alfiraghi minha, na kabla hajamaliza sala, Hapa fa inna wudhuahu yantakidhu, udhu wake ule wa kutayamamu utatenguka. Tupo hapo bado? Bado sio? Haya, huku nyuma akasema mtu ambaye katayamamu akaingia kwenye sala akamaliza kuswali ndio kaja kuyapata maji, hakuna wajibu wa kufanyaje, wa kurejesha sala. Tumeweka pembeni. Anakuja mtu wa pili. Ama idha wajada alma, kama we ulitayamamu kwa sababu huna maji, sasa ukayapata maji, wakadara ala istimalihi, au ulikuwa maji unayo lakini ukatayamamu kwa sababu huna uwezo wa kuyatumia. Sasa wakadara ala istimali, akawa na uwezo wa kuyatumia baada dukhuli fi sala, uwezo huu au maji haya ukayapata baada ya kuwa ushaingia kwenye sala, umo ndani ya sala, maji sasa yakapatikana. Wa kabla alfiraghi minha, na kabla hujamaliza hiyo swala yenyewe, umo ndani ya sala, maji yakapatikana. Hapa fa inna wudhuahu yantakidhu, udhu wako huu ulioutia kwa kutayamamu utatenguka. Ndio nilosema kwamba inabidi uvunje sala. Ni sawa sana mtu aliyehuduthi kwenye sala, sala yako inakuwa batili. Sio ukasema asindisha sala mbili basi acha nikatie udhu alafu nimalize mbili. Uje uanze upya kwa sababu udhu wako ulitenguka. Wayajibu alaihi, na mtu kama huyu itamuwajibikia juu yake atatahura bilmai, kwenda kujitoharisha kwa kutumia nini? Maji. Madhal maji yamepatikana wakati yumo ndani ya ibada hajamaliza, itakuwa ni wajibu sasa, si hiari. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abi Dharri, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Dharri almutaqaddim, hiyo iliyotangulia hapo nyuma. Wa idha tayammama aljunuba, na atakapotayamamu mtu mwenye janaba au alhaidh, au mwenye hedhi, lisababin, akatayamamu kwa sababu mojawapo, min alasbabi, miongoni mwa zile sababu tulizozisoma nyuma, almubihatun litayammumi, ambazo zinahalalisha kutayamamu, wasalla, halafu akasali, la tajibu alayhi iadati sala, haiwajibiki kwa kurejesha nini? Sala. Mtu ana janaba, maana kule nyuma alizungumza udhu, Mwingine sema sasa janaba je? Anatoa mushkili. Mtu alikuwa na janaba au alikuwa na haidhi, maji hana, kishamalizika kutoka kwenye haidhi zake, si ndio? Akatayamamu, akasali vile vile, neema zake kamaliza kuswali, ndio kaja kupata maji, ne hana wajibu wa kufanyeje? Wa kurejesha sala. La tajibu alayhi iadatu sala. Wayajibu alayhi alghuslu, na atawajibikiwa na kukoga, mata qadara ala istimali almai, wakati wowote atakapokuwa na uwezo wa kuyatumia maji. Alikuwa na janaba, si ndio? Umetayamamu ukamaliza kuswali, basi ukija ukiyapata maji, sala huwajibiki kurejesha. Lakini sasa ukiyapata maji una wajibu fanyeje sasa? Ukoge. Ndio ile iliyopita nyuma, kwamba Mtume kasema hata miaka 10 anaweza kutumia udongo, lakini akiyapata maji au ugusishe ugozi wake maji. Maana sasa pale inabidi unalazimika utumie maji sasa. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Imran bin Husayn, kwa hadithi ya Imrani radhiallahu anhu qala, amesema salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nasi, Mtume aliwasalisha watu. Falamma nfatala, alipomaliza min salati, sala yake, idha huwa, tahamaki yeye, birajulin, anamkuta kijana mu'tazili, amejitenga, hajaja kuswali, lam yusalli ma'a alqaum, hakuja kuswali pamoja na watu pale. Qala, Mtume akasema kumuuliza, ma manaka ya fulani, haya kipi kimekuzuia we fulani, antusallia ma'a alqaumi, kuja kuswali pamoja na watu huku, kipi kimekuzuia? Kala, akasema mie sija kuswali hapo kwa sababu asabatni janaba, mie nimepatwa na janaba, wala ajidul ma, na maji sijayapata ya kukoga. Kala, Mtume akamwambia, alaika bisaidi, ni wajibu wako kutumia udongo, fa innahu yakfika, unakutosha kutumia huo. Thumma dhakara Imran, kisha akataja bwana Imrani annahum, ya kwamba wao baada an wajadul maa, baada ya kuyapata maji, a'ta Rasulu sallama, basi walipata maji, a'ta, alitoa Rasulu Mtume sallam, alladhi asabathu, kumpa yule aliyesibiwa na janaba, ina alimpa chombo mimai cha maji, wakala akamwambia haya, idhhab, nenda sasa, Fa afrighuhu alayka, akajimwagia haya. Kuonyesha ule wajibu kwamba kamwambia wewe inakutosha udongo kutayamamu, lakini baadaye maji yakafanyeje? Yakapatikana, Mtume patikana, akampa yule jamaa chombo cha maji, akamwambia haya, chukua haya maji sasa, nenda kafanyeje? Kajimwagie. Kuonyesha kwamba ukiyapata maji hata kama ulipata na janaba, basi ukifanya ibada yako madhali ulitayamamu itasihi na haina wajibu wa kurejesha, ila pale ulipopata maji inabidi ukafanyeje? Ukajimwagie maji. Sababu huyu baadaye alipata maji, Mtume alimpa maji akamwambia idhhab fafrighu alaika, nenda kajimwagia maji. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari.
Shekhe hapo maana itakuwa ukoge janaba sasa.
Janaba kushakoga hunalo tena hapa, ukakoge uchafu tu. Kitu janaba ulipotayamamu kishafanyeje? Kishatoka. Alipokuwa na haidhi kishamaliza, kwa kuwa akatayamamu josho la hedhi lishafanyeje? Lishaondoka pale, akakoga tena ile
Kwa hivyo hataki yapata maji tena, nataka tu mwajikie kwa ni udhu ndio hapo lazima, lakini kukoga ile josho lishatoka janaba ila kwa udhu.
basi ni udhu tu, kukoga josho lishaondoka, akakoge kujisafisha tu. Sasa kama ilikuwa ni janaba, maana yake sasa ukakoge, pengine shekhe ndo ndana ushajua huko kuna chafuka chafuka, si ndio? Sasa untayamamu, lakini huko kuchafu chafu huko, sheria tu ishakuruhusu sawa. Sasa ukakoge ukasafi, ukapate usafi zaidi. Na vile vile mwanamke ambaye yuko katika akamaliza haidhi, anakuwa kutakuwa hata kama kweli sheria ishamruhusu, shatayamamu ishamruhusu, kashafanya ibada, lakini shekhe kunakuwa kuna habari nyingine huko, si ndio? Kwa hiyo sasa akakoge, maana yake akajisafishe, si kwenda kukoga maana yake ndio kaenda ondoa hadathi ile. Hadathi hiyo, na ndio maana tukamwambia kajimwagie. Ile nkujimwagia, chukua haya maji kajimwagie. Na kama wewe ulikaa siku nyingi hujapata maji, tumekasema ugoziwa kwa upatishe maji, maana yake ni kukosha zile jasho tupo na ule unukaji wa kiwiliwili, si josho kwa maana ndo waondoa josho. Inshallah tuaje. Naam, almashu ala aljabira wa nahwa, kupaka kwenye jabira, kitata kwa lugha sahihi ya leo pio pio yojulikanao. Zamani ukisoma kwa wazee wanakuambia jabira kitata. Sasa sie vijana wa leo hatujui nini kitata, tunasema pio pio. Kwa mfano wanahwiha, na mfano wa pio pio. Mfano wa pio pio nini? Bendeji. Tupo jamani? Na si lazima bendeji tu, hata tambara. She umejeruhika pahala umefunga tambara, ndio nahwi jabira, kupaka juu ya hayo. Anasema mashru'iyati almashu ala aljabira, sheria ya kupaka juu ya piopio wala asaba, na hilo bendeji, sijui ndio tuite bendeji, yushra'u ni sheria almashu kupaka ala aljabira, juu ya piopio, wanahawiha, na mfano wa piopio, mimma, miongoni mwa kila ambacho yurbatu bihi, ambacho kinafungiwa kitu hicho, aludhul marid, kukifungia kiungo kilichokuwa kigonjwa. Kila kile ambacho chatumika kufungia kiungo kilichokuwa kina ugonjwa. Kwa hiyo kama wewe wafungia tambara, basi hilo tambara. Hata kama mfungia majani ndio huna tambara, basi hilo hayo majani uliofungia kiungo kilichokuwa kina maradhi. Ni sheria kupaka hapo juu kwenye hilo pio pio lenyewe. Kwa ushahidi gani? Li ahadithin, kwa hadithi nyingi, waradat fi dhalika, zilizokuja au zilizopokelewa katika jambo hilo. Wahia, na hadithi hizo, wa in kanat dhaifa, ijapokuwa zote ni dhaifu, ila isipokuwa anna laha turkan, hakika hizo hadithi zina njia nyingi. Kwa kuwa zina njia nyingi, yashuddu ba'dhuha ba'dha, zinasapotiana zenyewe kwa zenyewe. Kwa wale waliopita ulumul hadithi, hili sigeni kwamba hadithi dhaifu zikiwa zimekuja kwa njia nyingi, dhaifu plus dhaifu is equal to sahihi au hasani, Tuko pamoja? Zikiwa nyingi. Lakini hili kuna maulama wengine wanalikataa kwa hapa kwamba ni kweli ulumul hadithi inasema hivyo kwamba hadithi dhaifu zikija kwa njia nyingi zinapata nini?
Nguvu. Lakini sheria hii ni pale udhaifu wenyewe usiwe mkubwa. Ule udhaifu usiwe vipi? Mkubwa. Ikiwa udhaifu ni mkubwa, hata zije njia mia hazitiani nguvu. Tuko pamoja? Narudia. Kweli nasema kwamba zikija hadithi dhaifu lakini ikaja kwa njia zaidi ya moja, sasa ukizikusanya zile zinakuwa kisheria zinapata nguvu, inakuwa ni hoja. Lakini ili zipeane nguvu kuna sharti iwe ule udhaifu wao usiwe mkubwa. Udhaifu mkubwa ni vipi? Udhaifu mkubwa kwamba kwa mfano katika rawi yuko rawi atuhumiwa uongo, huo ni udhaifu mkubwa. Hiyo taisije njia mia hazipeani nguvu, zitabakia kuwa dhaifu pale pale. Hadithi ambazo zitakuja kwa njia nyingi zikapata nguvu ni zile ambalo udhaifu wake si mkubwa. Pengine kuna mtu kidogo ana matatizo kidogo ya kumbukumbu yake, tupo eh? Basi ikipatikana kwa kuwa huyu bwana hana kumbukumbu, lakini imekuja kwa njia nyingine, imekuja na njia nyingine, ile tatizo laondoka. Sasa hapa kuna utata kwa sababu hii hadithi atakazozileta hapa, kusema ukweli, maulamaa wamefanya ugomvi na ikhtilafu kwamba wanasema hizi hadithi anakuja hapa udhaifu wake ni ule mkubwa, kwa maana hazipati nguvu. Lakini wengine wanachukulia ile ile kaida ya kawaida kwamba dhaifu plus dhaifu is equal to sahih au hasan. Tupo. Nasema wahia nazo wa in kanat dhaifa, ijapokuwa zote ni dhaifu. Shekhe anathibitisha kwamba zote dhaifu, ila isipokuwa anna laha, zinazo turka, zina njia nyingi, yashuddu ba'dhuha ba'dha, zinasapotiana, zinatiana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Watajaluha saliha, na zikishapeana nguvu, watajaluha, zinafanyika kuwa ni saliha, zinakuwa ni nzuri, listidlali biha, kwa kutumia dalili kwa hadithi hizo, ala almashruiyati, kuonyesha dalili ya sheria ya kupaka kwenye jabira. Min hadhihi hadithi, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu Jabiri, hadithi ya Jabiri sema anna rajulan asabahu hajar, hakika kuna kijana alipigwa na jiwe, fashajjahu, likampasua firasi kichwani kwake, thumma ihtalama, kisha akaja akaota akapata mpenzi. Tupo pamoja eh? Kwa maana akajanibika katika hali hiyo. Fasala ashabahu, akawauliza wenzake aliokuwa nao hivi, hal tajiduna liya, jamani munanipatia mimi rukhsa? Rukhsa yote ipo fi tayammum, ya kutayamamu mie ipo rukhsa hiyo? Maana mie mwenzenu sisomi somi, nyie wasomi kidogo, rukhsa hiyo ipo kwangu kutayamamu? Fakalu, wakamwambia la najidu laka rukhsa, sisi hatukupatii rukhsa, hatujaiona. Wa anta takdiru ala alma, wakati una uwezo wa kutumia maji bwana. Ikabidi faghtasal, akakoga, famata, akafa. Falamma kadimna ila rasulillah, tulipokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhbara bidhalika, na akaelezewa tatizo lile. Fakala, mtume akasema, kataluhu, wamemuua kusudi, katalahumullah, na Mungu atawaua na wao. Ala saalu, wasingeuliza bwana, idha lam ya'lamu, ikiwa hawajui. Fa innama shifaul ayyi, kwani si vinginevyo dawa ya ujinga asuali, ni kuuliza. Wamempa fatwa tu, wewe bwana huwezi kutayamamu, wewe lazima utumie maji tu, katumia kafa bwana. Sema Mungu kusudi, nao Mungu atawaua. Hadithi hii rawahu Abu Dauda, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Daraqutni na Daraqutni, wa sahahu Ibn Sakan, ameisaisha Ibn Sakani, wa saha, na imesihi vile vile an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar, annahu masaha ala al-asaba, kwamba Abdullah yeye mwenyewe pia alipaka kwenye asaba, kwenye bendeji. Aliwahi kujeruhika sehemu akafunga bendeji, alipojitoharisha akapaka kwenye asaba. Mnakumbuka hadithi tushaipita kule nyuma, jinsi ya kukoga eh? Ilikuja kule nyuma riwaya kwa urefu wake kwamba aliambiwa inamtosha, ilikuwa inamtosha. Mtume akasema kufunga tuhirkata kitambaa kwenye kile sehemu ya majeraha, halafu atayamamu, si ndio? Shatayamamu akoge mwili mwingine sehemu ambazo hakuna jeraha, alafu pale kwenye bendeji apanguse tu, chukue maji akumte apanguse juu ya bendeji. Tulipita hii hadithi huku nyuma. Hukumul masah, hukumu ya kupaka. Hukumul masah ala aljabira, hukumu ya kupaka kwenye piopio au kwenye hilo bendeji, alwujuba, ni wajibu. Nini maana ya wajibu? Kisheria ukiambia wajibu, maana yake ukitekeleza Basi jambo lako litakuwa hukutekeleza, manake haliwi. Kwa mfano, wewe ulikuwa na jeraha sehemu mfano ya kichwani au tuseme mkononi, halafu ukapata janaba, ulitakiwa ukoge. Sasa umefunga hapa jeraha lako, na jeraha lile ikawa ni jeraha ambalo pengine madaktari wamekwambia lisitiwe maji, kwa sababu likitiwa maji kuna uwezekano wa kuendelea zaidi, na wewe unataka ukoge, na kukoga unatakiwa mwili wote uenee maji. Basi una wajibu lazima hapa ulipofunga jeraha, lazima ili bendeji lako ulipanguse juu yake maji. Tupo pamoja eh? Tulizungumza kule. Kwanza utatayamamu, ukishatayamamu alafu unafanyeje? Unakoga, unachukua na maji, unakumta hivi, unayamwaga ile sehemu ya bendeji lako lile nalo unapaka juu ya bendeji. Usije ukapaka maji mpaka yakaingia kwenye, au unalipaka lile bendeji lako. Ni wajibu ufanye hivyo. Kama hukufanya pale ukapacha vile vile, manake ukienda ukiswali we hujakoga bado. Au wewe ulikuwa wataka utie udhu na jeraha lako liko kwenye kiungo ambacho kilipaswa kutiwa udhu. Tunaelewana? Ndio kama hivyo, mfano kiko hapa na we hapa unatakiwa lazima katika ni kiungo ambacho kinakoshwa kwenye udhu, umejifunga bendeji na wewe unataka utie udhu, basi itabidi utayamamu. Ukishatayamamu utie udhu wa maji sehemu ambazo hazina nini jeraha. Hapa kwenye bendeji uchukue maji umwage, upanguse. Kwa pamoja eh? Kuna mmoja nakumbuka aliuliza, kwa nini sitosheke tu kule kukoga tu kutayamamu basi? Nakumbuka darasa lililopita kuna mmoja aliuliza hilo swali. Tukasema kwa sababu inakuwa ukitumia moja halijatimia. Ukisema si nitayamamu tu, ukitayamamu batili, maana maji yapo. Si ndio? Lazima ufanye yote mawili. Sema si nitayamamu tu basi. Kutayamamu shoti lazima iwe kuna sababu, kwamba miongoni mwa sababu uyakose maji, wewe hujayakosa yapo. Sababu nyingine kwamba ushindwe kuyatumia maji, wewe hujashindwa, washindwa kutumia hapa tu, lakini kwingine tayari atakiwa unaweza kuyatumia. Kwa hiyo itabidi ishindikane pale pale panaposhinda tu. Palipokuwa hapashindi lazima papate nini? Maji. Pale palipokuwa hapana uwezo wa kupata maji, na inabidi upitishe juu yake kwenye lile pio pio lako, basi hukumu ishakukubalia. Tumia yote mawili. Muda vipi? Na kituo ndo tushakifika hicho. Basi inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondoka mata yajibu almasah, wakati gani inawajibika kupaka hilo jabira hilo pio pio hilo au bandage. Wallahu alam. Mwenye swali inshallah aulize.
Shekhe, hukumu ya jicho lililofanywa operation halitakiwi mtu aliguse.
Naam.
Sasa utaki kulitia hapo kupaka udhu, utafanya nini?
Ndio hii tulichokisema hapa kwamba kiungo chochote kile tulichosema ambacho wewe hukumu yake ulipaswa ukikoshe, lakini kukatokezea sababu zinazokupelekea wewe kwamba kile kisikosheke. Ndio kama hivyo tulitoa mfano wa mkono Lakini hata hilo jicho mtu kafanya operation hataki kulitia maji, basi ni vile vile anapotia udhu sikapigwa bendeji hapa, sitie maji. Tunaelewana eh? Kwa hiyo yeye anatakiwa uso huu autie maji huku kwengine, lakini baada ya kuwa kwanza aanze kutayamamu. Tunaelewana? Atayamamu halafu akoshe uso kama kawaida kwenye sehemu ambayo yaruhusika maji kuingia. Kule kusikofaa kuingia kule asikutie maji, badala yake achukue maji afanye hivi tu juu ya lile bendeji aliyofungwa juu ya macho. Ishapita hiyo.
Na ikifika zamu ya kichwa je?
Na
Ikifika zamu ya kupaka maji kwenye kichwa, si yatatiririka hapo kama
hiyo yakititirika atakuwa hakupaka, atakuwa kakosha kichwa huyo.
eh?
Huyo atakuwa kakosha kichwa. Na hivyo ndo tufanyavyo si eh? Kichwa hakitakiwi kukoshwa, kinatakiwa kipakwe.
Basi
Ehe, kwa hiyo kupaka maana yake hayatatiririka maji.
kwa hiyo hayatarudi kwenye jicho.
Maana yake kupaka maana yake ni kwamba maji unayachukua unayamwaga. Ndio unapaka nini? Kichwa eh? Kwa kupaka kichwa hakutiririka. Ama ukikosha kichwa si yetu akosha. Ndio anatiririka, uchukua maji Ukajitwisha hapo, wala hatupaki, tujitisha maji, chukua maji ukacha. Basi ukimaliza ukuta kweli maji yachirika yaja jichoni, lakini haitasababisha eti kwa sababu we tatizo lako jicho usipake kichwa. Kichwa chapakika kwa sababu kupaka ni hakutiririki maji. Unapoambiwa hebu jipake, maanake kupaka kitu kinakuwa hakupatikani nini? Uchurizikaji. Ama kukosha ndio inabidi lazima kupatikane uchuruziko. Sijui nimefahamika eh? Kwa hiyo kwenye kupaka kichwa utapaka wala hakutitiriki maji. Ukititirisha maji itakuwa ni kwa sababu huyo mtiririshaji hajajua jinsi ya kupaka kichwa. Hii itakuwa baada ya kuwa atakiwa apake kichwa, yeye aosha kichwa. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Kuna masuala mawili hapa. La kwanza ni kutayamamu, kwamba huyu mtu ambaye kwamba anatayamamu,
Sema a'udhu billahi Sheikh. Naam.
la kwanza huyu mtu ambaye kwamba anatayamamu ni imamu anatuswalisha, naye katayamamu huyu, na umesema kwamba maji, akisikia maji kwamba anatakiwa akate ni swala.
Akate swala yake.
Kwa hiyo ni imamu huyu katuswalisha. Je, hapa vipi?
Hakuna vipi, ndio vile vile tu. Yaani na haya, hii shida hii tunayo Waislamu wa sasa, yani siku zote si sala isije katokezea emergency. Siku zote iwe salama, ikitokezea emergency shehe, basi sala yabatilika. Hukumu ya hiyo ni sawa sawa na kwamba tunaswali hapa, imamu atuswalisha kati ya udhu, naongeza hapo kati ya udhu wa maji, lakini hajamaliza sala yeye kajamba huko fyu tupo Hukumu yake ni hiyo hiyo Anatakiwa afanyeje? Atoke, asije akasema niendelee tu. Akiendelea pale ataharibu nini? Sala, atoke. Kwa hiyo na huyu na yeye aliyetayamamu halafu maji yakasikia tayari hayo yatoka, hajamaliza sala, atakiwa yafanyeje? Achomoke. Akishachomoka sala hiyo vipi? Kuna hawa wakao hapa hapa pahala hapa pana mtihani hapa Twapenda kukaa hapa hapa hapa. Kikawaida wanatakiwa wakae watu wenye elimu hapa nyuma ya imamu, wale ni mapilot wa reserve, kwamba huku kukitokea tatizo kwa imamu kama hayo matatizo kama hayo, kwamba pengine kahuduthi, yeye anachomoka, ina maana aliyoko hapa nyuma ndo anasogea mbele, anaiendeleza ile sala. Sishe, umefahamu kidogo? Hilo ndio la kufanyika. Imamu yeye atoke, madhali maji yashapatikana, lakini kutoka kwake si hatutaka tukumsubiri mpaka ende akatie udhu huko, tukatwa msubiri imamu twa si swala twaendeleza. Aliye nyuma ya imamu ndio achomoke, awe yeye imamu, aendeleze pale alipofikia imamu, imamu aende akatie udhu.
Na kama ni msikiti mzima tumetayamamu sote.
Na kama tutayamamu msikiti nzima hapo inabidi tutoke sote.
Haya, la pili shekhe, ili kutayamamu kwamba kuna jina nipita ile jana jina.
Naam. Basi kwanza tuende kwa mwingine kama yupo utakumbuka inshallah.
Kidogo
Naam.
tuzungumzia katika
Ukikumbuka shaka utasema.
Inshallah.
kipengele cha namba 8 cha tumezungumzia kwenye namba 8, tumesema kwamba mambo ambayo yanamwajibikia kwenye kutayamam ni sasa au badala ya kukoga na kutia udhu kwenye mchanga.
Na?
Sasa tukajalia kwamba mwanamke amepata nini? Haidhi na kutayamam, lakini katika sehemu yake kulikuwa kuna nini? Bado uchafu uchafu unajisikia. Je, naye anaruhusika huyu kufanya ili
Kutayamamu. Anataka kutayamamu sio?
yaani kwenda mjini?
Swali jamani limekuja hivi, maana shehe sauti yake ndogo. Mimi hapa pia naisikiliza sikiliza. Anauliza kwamba tumesema hapa, imesemwa kwamba mwanamke akimaliza haidhi wakati maji hayapo anatakiwa kutayamamu na kufanya ibada. Lakini sehemu ya siri kwa kuwa hajapata kukoga ndio kuna ule mabakibaki yale. Ushafahamu eh? Je, kuswali ana halaka? Je, kwenda mjini? Mjafahamu? Wengine bado hawajafahamu. Yaani ukiwatizama tu wengine wanaona bado hawajafahamu.
Je, kwenda mjini itafaa? Tupo eh? Jibu hili mimi nalijibu kwa kiasi. Wakati maji hayapo, tupo eh? Ikiwa imehalalika kufanya ibada, kwenda mjini ni aula zaidi. Tuko pamoja eh? Ama kama maji yapo, lakini sasa anatakiwa afanye kujisafisha eh? Na kujisafisha si lazima kwa maji jamani eh? Tumekuja kuna istijmari tunaita eh? Tajisafisha kutumia istijmari, kama kuna mawe atatumia mawe, madongo atatumia, kama kuna majani, kuna vitambaa, lakini alimradi ajitahidi kufanya istijmari, watu watakwenda mjini shekhe. Tupo eh? Ikiwa imehalalika kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo kubwa zaidi kuliko kwenda mjini. Kwenda mjini ni zaidi, ni dogo zaidi hilo likihitajika eh? Ikiwa ana uwezo wa kuvumilia tena, asubiri mpaka maji yapatikane haya. Wallahu a'lam.
Tuseme kidogo,
Na akishakumbuka Sheikh, sija akalisahau tena, ngoja twende bwana. Naam Sheikh.
Sasa hivi tushalipata shehe, mimi kwamba viungo vya kutayamamu ni kiungo kipi na kipi? Wakati udhu huwa kawaida tunatia viungo. Je, kutayamamu ni kiungo kipi na kipi?
Sheikh, sijui ulichelewa kuja. Viungo vya kutayamamu viwili tu Sheikh. Ni uso na viganja hivi viwili. Kushne hii. Na nilikuwa nilionyesha sampuli pia kutayamamu hapa, labda ulichelewa kuja. Kutayamamu ni viungo viwili. Ndio hapo tunaposema kwamba huwezi kufanya kiasi udhu na kutayamamu. Ukasema kwa kuwa udhu ulipaka huku na kutayamamu inabidi tutayamamu mpaka huku. Udhu viungo vyake vingi vya kupaka, lakini kutayamamu viungo vyake ni viwili. Tena haijalishi wewe kwamba ulitayamamu kwa hadathi kubwa au ndogo, ndio hivyo viwili. Iwe mtu alikuwa na janaba, ana haidhi, anatayamamu kwa hivyo hivyo viwili. Hakuna kwamba akitaka kutayamamu kwa sababu ya udhu ndio atayamamu viwili, akiwa atakaondoa janaba au nini inabidi atayamamu kwa viungo zaidi. Ni vile vile viwili. Nia yake tu kwamba hapa na tayamamu kuondosha hadathi ndogo, hapa na tayamamu kuondosha hadathi gani kubwa. Wallahu a'lam. Sheikh Fadhil, lakini ulimaliza tayari Sheikh eh?
Naam.
Naam Sheikh.
tuseme hii na hilo bandage hapa sasa, ili kwa tahadhari kutoka kwamba usije maji, unaweza kuchukua kitambaa hivi humu mwenyewe,
Ufanye kwa kitambaa? Unatakiwa utumie mkono, usitumie kitambaa. Hicho kitambaa shekhe ndio kina hatari zaidi kuliko mkono. Maana kitambaa kusema uchukue, shekhe anasema kwamba nina bandage hapa, natakiwa nipake. Je, kwani siwezi kuchukua kitambaa nikakirwanisha maji alafu nikakikamua pengine hivi?
sio hapa juu ya bandage, humu mwingine humu
Ahumu mwingine upakie kwa kitambaa.
ili maji yasije yakaingia hapo.
Humu mwingine ni mradi mnatakiwa mkosho kwa maji. Hakuna ulazima kwamba lazima utumie mkono au utumie maji. Tunasema kwamba kwenye